Kitu kinachomkasirisha na kumfanya Haji Manara awe na hasira zaidi pale ambapo Yanga inakosa ubingwa ni kutokana na jinsi ambavyo ametumia nguvu kubwa kuipambania timu ya Young Africans iweze kugain mashabiki wa kutosha, na jinsi ambavyo amekuwa akiipenda na akiwa kwenye mapenzi ya kweli na timu yake ya Yanga. Hivyo basi hapendi kuona timu yake ikifanya vibaya hata siku moja. Sio tu kwa upande wa Haji Manara, kikawaida kwenye maisha hakuna mtu ambaye anapenda jambo lake liende mlama, yani liende hovyo hovyo. Sasa kabla sija kusogezea update kubwa ambayo siku ya leo Manara imefanya akliki kwenye vichwa vya habari sehemu zote, watu waende kumzungumza kutokana na vile ambavyo vilivyotokea. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu hii na mara ya kwanza kukutana na channel yako hii, basi tumia muda huu kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usiachwe nyuma na kupitwa na taarifa zote za habari pamoja na kimichezo ndani ya Soccer Max TV. Sasa Haji Manara yeye kutokana na vile ambavyo tunamjua huaga ni mtu ambaye hapendi kuvunga vunga, panapokuwa na matatizo basi chapu huwa anayarekebisha. Haji Manara ametupa baadhi ya lawama, japokuwa sio zote, kwa kocha ama mwalimu Gamondi kutokana na jinsi ambavyo kikosi kimekuwa sasa hivi kama kinafanya hovyo hivi. Ile kasi ambayo tulioizoea ya club ya Yanga sasa hivi imepungua, namna ambavyo magoli yalikuwa yakifungwa yamepungua. Sasa Manara ametoa kama ushauri kwa mwalimu Gamondi kwamba akae sawa sawia kuhakikisha kwamba hatukosi vikombe, asije akatukosesha vikombe hivi hivi, kwa sababu tumezoea Young Africans ni timu ya vikombe sasa hivi, sio timu ambayo tena inajifunza ama inajitafuta, ni timu iliyokamilika na kilichobaki ni kupambania ubora wa kwenda kimataifa kama sio duniani zaidi, Yanga iweze ikafahamike kiukubwa. Lakini tukianza mambo ya kwenda mbele na kurudi nyuma, hakika timu haitafika popote pale. Inatakiwa kuwe na jitihada kubwa na akili kubwa itumike, lakini pia marekebisho yafanyike haraka ili kuhakikisha timu inarudi katika ule ubora, lakini pia kama sio kuongezeka hatua zaidi za ubora. Na wachezaji baadhi ambao wameonekana kwa sasa hivi kutofanya vizuri inabidi wawekwe chini, washauriwe, lakini pia wasianzishwe katika vikosi vya mwanzo. Hii itakuwa kama chachu ya wao kuendelea kujifunza na kuona kwamba kumbe kucheza ama kupata nafasi katika kikosi cha kwanza sio jambo rahisi rahisi kama vile wanavyolichukua.